لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Leo tumo katika darsa yetu ya saba katika misingi ya dini ya Kiislamu. Katika darsa sita zilizopita tulianza kwa kueleza kwa nini iweko dini, na tukaonesha vile vile wale wanaopinga dini waipinga kwa nini. Kisha tukaingia habari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaonesha vile vile vipi watu wanaomkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanavyotumia huja mbalimbali, na tukaziona kwa jumla, tukaweza kuzigawanya huja tatu. Huja ya kwanza ni kwamba wasema Mwenyezi Mungu hayuko kwa sababu hatumuoni. Huja ya pili wasema mambo yenyewe yajiendea yenyewe, hayana mtu ambaye ameyaleta. Na huja ya tatu ni kwamba wasema kama ni lazima kila kitu kiwe na aliyekileta, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameumbwa na nani? Tukaeleza majibu yetu kila moja katika huja tatu hizo ambazo tumezieleza kwa urefu. Kisha tukasema kwamba ingawa tumeonesha majibu ya kujibu huja za wale wanaomkataa Mwenyezi Mungu, bado hatujaweza kuthubutisha kwa njia ya ijabi, yani positive. Hatujaweza kuthubutisha kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Kwa hivyo kuwajibu wale wanaokanusha ni kitu mbali, na kuonesha kwa kuwa yuko kwa hoja zetu wenyewe za Kiislamu ni kitu mbali. Kwa hivyo tukasema kwamba kuanzia darasa ya leo tutaanza kuonesha Uislamu vipi wamthubutisha kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Kwa nini tutumia muda mrefu juu ya jambo hili? Ni kwa sababu ndipo penye msingi wa dini yote. Tukiweza kuthubutisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na ana sifa alizonazo, yani tukiweza kuthubutisha kama inavyosema Qur'ani kwa kuwa Mwenyezi Mungu yuko na sifa zake ni kama zilivyotajwa katika Qur'ani, yaliyobakia mengine yote katika dini yatakuwa ni rahisi kusimama. Ndio sababu tukawa tuchukua muda mrefu juu ya masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yuko. Sasa tutathubutishaje kuwa yuko? Yani Muislamu atumia huja gani za kuthubutisha kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko? Tutamthubutisha kwa kumuona kwa macho kama wanavyotaka wale ambao wataka aonekane? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hathubutu kwa kuonekana kwa macho ya binadamu, kwa sababu katika jumla ya sifa yake ni kwamba hadirikiki. Mwenyezi Mungu huwezi kumdiriki kwa kiungo chochote cha katika hisia tano zile. Huwezi kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa macho yako, huwezi kumnusa, huwezi kumsikia, huwezi kumgusa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atatambulikana vipi? Tutaweza kuonesha kuwako kwa Mwenyezi Mungu kwa njia gani? Njia ya pekee ya kuthubutisha kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko ni kwa athari yake, ni kwa alama zake. Tutaona kwa kuonesha athari ya kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo tutazionesha kwamba hakuna mwingine aliyezifanya athari hizo isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani tutaona athari, kisha athari zenyewe zitakuwa hawezi kutokea mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu awezaye kudai kwa kuwa yeye ndiye aliyefanya mambo yale. Kwa hivyo atabaki aliyefanya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mfano atuambia katika sura ya 46 aya ya 4, sura ya 46 aya ya 4, Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardh am lahum shirkun fi as-samawati i'tuni bikitabin min qabli hadha au atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 46 aya ya 4 asema, qul, sema ewe Muhammad, araaitum, mnaonaje nyinyi, ma tad'una min dunillahi, mnavyoviabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Nipeni habari ya hivyo mnavyoviabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yani amri nyinyi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mumekwenda chagua kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Sasa nipeni habari ya hivyo mnavyoviabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yoyote yule ambaye mumempa sifa ya uungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nipeni habari zake. Aruni, nionyesheni, madha khalaqu min al-ardhi, ni kitu gani alichoumba katika ardhi huyo ambaye si Mwenyezi Mungu, ambaye nyinyi mwampa sifa ya uungu. Moja ni kwamba yeye ndiye aliyeumba, yani hivi vitu mnavyoviona vimeumbwa, nyinyi mwasema si Mungu, basi yeye huyo ambaye mwaona ndiye aliyeumba, nionyesheni, mwanambie ni kitu hiki ambacho amekiumba mtu huyu au kiumbe hichi ambacho twakiabudu. Aruni, nionyesheni, madha khalaqu min al-ardhi, ni kipi ambacho amekiumba katika ardhi. Hapa duniani kuna vitu kadha wa kadha. Ni wewe binadamu ankuumba wewe, ameumba nzi, ameumba mti, ameumba buu, ameumba samaki, ameumba bahari, ameumba mbingu. Sasa kitu chochote toeni nyinyi ambacho kimeumbwa na asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na museme ni hiki ambacho kimeumbwa na asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Am lahum shirkun fi samawati, au yeye anashirika katika mbingu. Onesheni ameumba nini katika ardhi, au muoneshe kwa kuwa yeye ni shirika na Mwenyezi Mungu katika vilivyoko mbinguni au katika ardhi. Chochote oneshani, ama ameumba yeye peke yake, au Mungu hakuweza kufanya kazi yake peke yake, ilibidi ampate mwenziwe wa kusaidiana naye, ikawa ni huyo. Haya, tuambieni ni yupi? Am lahum shirkun fi samawati ituni bikitabin min qabli hadha, nileteeni kitabu kabla ya hii Qur'ani ambacho kimeeleza mambo hayo. Au atharatin min ilmin, au nionesheni alama yoyote ya elimu, in kuntum sadiqin, kama nyinyi wa kweli. Ni challenge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametoa biri hapa, watu wamtowe ambaye ameumba kitu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, na wakiseme ni kitu hiki ambacho kimeumbwa na asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja, ndio moja katika hoja ya Kiislamu ni hiyo. Sisi twasema vitu hivi vimeumbwa na Mwenyezi Mungu ambaye tutaonesha kwa kuwa ndiye aliyeumba. Kama wewe wakataa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba, vitaje vimeumbwa na nani? Au kama waona Mungu yeye peke yake hawezi mpaka kwa msaada, na huyo uonaye ndiye aliyeviumba hivi, naye hawezi mpaka kwa kushirikiana na Mungu, hatuoneshe kama ana shirika yoyote baina ya yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toa ushahidi kama nyinyi ni wa kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumia kuonesha athari zake, yani kuonesha kwamba vitu hivi nivitengeneza mimi.
Kama mnaye mwingine asiyekuwa mimi aliyevitengeneza, mtoweni na vitizameni hivi vitu, viumbe hivi ambavyo viko, ndiyo mtaniona mimi, ndiyo mtamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia tena Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika sura ya 10 aya ya 101, sura ya 10 aya ya 101, qul indhuru madha fi samawati wal ardh, sema ewe Muhammad, undhuru, tazameni, madha fi samawati wal ardh, vilivyomo katika mbingu na ardhi. Yani viangalie viumbe, kila kitu kilicho katika mbingu na ardhi kiangalieni, mtamuona Mwenyezi Mungu humo. Na walioangalia, kama tutakavyoona inshallah katika darasa zitakazokuja, tutaona watu walioangalia wakaona mambo na miujiza yaliyomo katika viumbe mbalimbali vilivyoko katika ardhi na vilivyoko katika mbingu, mambo ambayo yathubutisha kwamba hakuna asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye ameweza kuvifanya vitu hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia tutazame ili tumuone yeye, tutamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza kuthubutisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Tutathubutisha wapi? Katika vile vilivyomo katika mbingu na katika ardhi. Sasa tutamuona vipi? Tukishaangalia vilivyo katika mbingu na katika ardhi, ndio tutamuona vipi? Tutamuona Mwenyezi Mungu basi tukiangalia mwezi tutamuona ndani ya mwezi, au tukiangalia jua tutamuona ndani ya jua, au tukiangalia bahari tutamuona ndani ya bahari. Tutatumia chombo gani kutambulia Mungu katika viumbe hivi ambavyo ametuambia tuvitizame? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika aya kadha wa kadha, nimezitagua nne tu hapa. Utaona kwa mfano katika aya sura ya 13 aya ya 4, sura ya 13 aya ya 4, Mwenyezi Mungu asema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun. Katika hayo ambayo ameyataja nyuma muna dalili za kuweko kwa Mwenyezi Mungu, lakini dalili zenyewe ziko kwa watu gani? Liqaumi yaqilun, kwa watu ambao hutia akilini yale wanayotazama. Yani utayatazama yale utakayoyatazama katika mbingu na ardhi, na uyatie akilini, uyasawiru, uyafikirie, uangalie yale maajabu ajabu yaliyomo katika vitu vile, ndipo utakapoona dalili za kuwako Mwenyezi Mungu. Kama huna akili, hukutumia akili yako, utakuwa vile vile hutamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura ya 16 aya ya 11, sura ya 16 aya ya 11, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amalizia inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Katika hayo muna dalili kwa watu wenye kutafakari, wenye kufikiri, yani uangalie na ufikiri. Katika sura ya 27 aya ya 52 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna fi dhalika la ayatan liqaumin ya'lamun, kwa watu wenye kujua, yani watu ambao wana ilmu, wana maarifa, ndio watakaotazama hayo ambayo Mwenyezi Mungu asema yatazameni katika mbingu na ardhi. Mkiyatazama na mkawa mna ujuzi nayo, mtaweza kuona kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameleta mambo kama haya. Hata mmoja katika wanasayansi wasema kwa kuwa maanake scientist, yani alim, mtu mwenye ujuzi hawezi kukanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wale ambao waitwa ni wanasayansi na wakamkanusha Mwenyezi Mungu, wale si scientists, wale laboratory workers, yani mviboi vya kuambiwa lete chombo hichi, lete chombo hichi, lete chombo hichi, wale ndio ambao wamkanusha Mwenyezi Mungu. Lakini mwanasayansi kweli hawezi baada ya kuyaona atakayoyaona katika viumbe vya Mwenyezi Mungu akakataa kwa kuwa Mwenyezi Mungu yuko, lazima atamkubali. Kwa hivyo inna fi dhalika la ayatan liqaumin ya'lamun. Na katika sura ya 30 aya ya 22 Mwenyezi Mungu asema inna fi dhalika la ayatin lilalimin, inna fi dhalika la ayatin lilalimin, katika hayo mna dalili za kuthubutisha Mungu yuko, Lilalimin, kwa wajuzi, wenye ujuzi. Makusudio ya alim hapa sio kwa kuwa hivi tunavyofahamu sisi, kwa kuwa wanazuoni. Ndiyo wanazuoni hao wa nyuma walikuwa wakiingia katika alimin, lakini si hawa wa leo, kwa sababu hutamuona Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ni mjuzi mno wa fiqhi. Hutamuona Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ni mjuzi mno wa ala ala za lugha hizi. Utamjua Mwenyezi Mungu ukiwa ni mwanachuoni kama walivyokuwa wanazuoni wa nyuma, hao waliovumbua mambo ya miujiza miujiza katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, waliofanya maoperesheni, waliovumbua miili yafanya kazi vipi, waliovumbua mathematics hizi kina algebra na nini. Hao baada ya kwa kuwa ni watu walikuwa mabingwa wa hisabati, walikuwa vile vile na elimu za dini wazijua, wakitumia hizi aya za Qur'ani zikawafunulia elimu hizo. Kinyume na sasa tumekuja mwanachuoni ankuwa barabara yake nyembamba sana, ni ajuae manake fiqhi. Kwa huku kwetu sana mwanachuoni akiambia mtu ni mwanachuoni mkubwa ni ajua fiqhi, ajua kufasiri hadithi, ajua kufasiri aya za Qur'ani basi. Na wakati mwingine hata si sana kutumia hizo akili, basi ni kile akisomacho ndicho akifasiricho akawaeleza watu basi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia ni wale watu ambao ni wajuzi wa mambo haya ya ajabu ajabu katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wale ndio wanaomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio wajuzi, ndio alim, ndio wenye ujuzi. Na ndio sababu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 35 aya ya 28, sura ya 35 aya ya 28 akasema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wale wenye ujuzi, ni ulama, yani wenye ujuzi haswa wa mambo ambayo ndimo watakamomuonea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani watu ambao watakuwa waona mambo ya ajabu ajabu, ikiwa katika bara, ikiwa katika mbingu, ikiwa katika bahari. Wale wenye ujuzi wa yaliyomo katika bahari wakaweza kuona mathalan nini hikma ya ngisi akawa na wino, wino una kitu gani kwa ngisi? Au akaweza kuona kwa nini mnyama fulani au mdudu fulani akawa na sura mbovu au akawa na harufu mbaya, vitu vya namna hiyo. Basi wale ndio ambao wataona yote haya yana sababu, watagundua kwa kuwa wino kazi yake nini, watakugundua sura mbovu zina faida gani, harufu mbovu kwa mnyama yule zina faida gani, hazikuja bure bure. Kwa nini huyu akawa na harufu mbovu? Ni silaha yake. Kwa nini akawa na sura mbaya? Silaha yake. Kwa nini ua likawa zuri limvutie nani? Ilingekuwa si zuri nyuki angekwendaje? Nyuki akama hakwenda asali ingepatikanaje? Kumbe faida gani? Na mambo kama haya. Sasa wale ambao wana ujuzi wa mambo ya namna hiyo, wale ndio ambao humcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu huona uungu wa Mwenyezi Mungu katika vile viumbe vyake. Huona mambo wakasema hayawezekani kwa kuwa yamefanywa na asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika ambao humcha Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wale wenye ujuzi. Na kuna mambo ambayo yataka ujuzi mkubwa kwa sababu ya kusoma, lakini kuna mambo ambayo kama Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, tumia akili. Ukitumia akili mengine si lazima uwe na bahari kubwa ya ilmu. Tumetoa sisi mifano katika darsa zilizopita. Lau waangalia wewe kidole chako cha gumba katika kuumbwa binadamu, wewe Mwenyezi Mungu akakuumba mkono, vidole hivi Vikawa viko namna hii karibu na cha gumba kikawa kwa mbali. Ukiona maana, ukijiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya hivi, utaweza kuelewa hikma ya Mwenyezi Mungu kufanya hivi. Ukitaka kushika kalamu, shika kalamu, utaona faida ya kidole cha gumba kuwako mbali. Shika kisu kukata nyama, utaona faida ya kidole cha gumba kuwako mbali. Jaribu fikiri kama lau ungekuwa huna kidole cha gumba au kidole cha gumba kingekuwa kimekaa sawa sawa na kidole cha shahada hapa. Sasa shika kisu ukate nyama, utakishikaje? Shika kalamu uandike, utaandikaje? Basi utaona kwa kuwa aliyeumba huu mkono aliujua kazi yake na akauandalia ile kazi yake. Ingekuwa pengine ni mtu mwingine, ingebidi kwanza atengeze, kisha aje aone mtu ana tabu ya kushika kalamu au ana tabu ya kushika kisu, aone nakosea hapa, nitangojea nikiumba binadamu mwingine nitengeze modeli nyingine kama motkari zibadilishavyo. Lakini kwa sababu ni Mungu hakutaka aumbe kisha aone kazi haifanyiki, arudishe binadamu mwingine amuumbe modeli nyingine. Akianza modeli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeendelea moja kwa moja, hakutokea hata wakati mmoja ambapo Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu sampuli nyingine tukasema binadamu wa 1855 walikuwa namna hii na binadamu wa leo 780 wa namna hii. Moja kwa moja tangu baba yetu Adamu mpaka leo binadamu yule yule, wala Mungu hajatokewa na dharura ya kutaka kubadilisha model ya binadamu wala model ya mnyama yoyo, kiumbe chake chochote. Muembe vile vile, pundamilia yu vile vile, simba yu vile vile, panya yu vile vile, mkizi yu vile vile. Hakuna ambaye ambadilishwa umbo lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kwa sababu ajua afanya nini. Kwa hivyo ukiangalia vitu kama hivi utaviona wewe mwenyewe, si lazima uwe na bahari kubwa ya ilmu. Ukizingatia, ukifikiri tu, liangalie jito, kitu laini mwanadamu, kitu cha laini kabisa, ilmu basit ya kutosha. Angalia namna gani kitu kilivyo laini jito, na angalia namna gani waweza kukiumiza. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyoweka mfupa hapa, alivyoweka na mfupa hapa. Piga ngumi yako itakavyofanya, huligusi jito, utazuiwa na mifupa miwili hii. Kwa hivyo utakuwa unaligusagusa tu, lakini kulipata ukalipiga ngumi hulipati, kwa sababu utazuiwa na mifupa hii. Angalia matozi, vitu vitakataka vyangapi vyaingia, vyafanywaje na matozi? Ungekuwa huna matozi. Nyusi na kope hizi pengine waziona hazina maana, kope zina maana. Lau utakuwa huna kope, watu wamfanya baadhi wajua na maradhi ya watu ambao hawana kope yawapatayo kwa kukosa kope. Sasa kila kitu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiviangalia utaviona kwa kuwa hakufanya tu hivi hivi, ameweka kwa sababu. Jiangalie sauti, tuko binadamu wangapi hapa? Hapa tulioko, kama twajuana, wamjua fulani na fulani, waweza kumjua mtu kwa sauti tu, wewe uko ndani, yeye yuko nje. Ndugu zetu wale ambao tunteza nao, ambao vipofu sasa hawakuoni tena, akikusikia sauti tu ajua huyu ni fulani, na munteza watoto, lakini ajua wala hakosea, atakuita fulani kwa sauti yako tu, mato hana tena, hawezi kukuona tena, lakini akutambua kwa sauti yako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja katika binadamu, wataalamu ambao wametazama wasema hakuna mtu mmoja mwenye sauti sawasawa na ya mwenzake, zakaribiana tu, na wameweza kupima kwa sababu ya kupima mawimbi ya sauti yale. Kwa hivyo kila binadamu ana sauti yake, na sauti ile ile sauti waweza kuijua sauti mtu akizungumza ukajua huyu ana hofu au huyu ana furaha kwa ile sauti. Kitu gani kikutambulishacho? Mwenyezi Mungu ameweka vitu kama hivyo. Ulimi mmoja ule ule, wakijua kitu ambacho kitamu, wakijua kitu ambacho kikali, wakijua kitu ambacho kiutungu. Maana kila aina ya kitu, kitu kile ulimi huu watia kitu, wakwambia hiki ni kikali, hiki kiutungu, hiki kihivi, hiki kihivi, kwa ulimi mmoja tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiumba ameshajua na kazi utakaofanya. Kwa hivyo wewe ukiangalia sasa ni kitu gani hichi kilichotambulisha vyote hivi? Imewezekanaje ulimi tu uweze kukupa habari zote hizi na ile kazi inavyofanyika? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ameyatengeneza yote. Angalia bongo, kidude kidogo katika kichwa hiki, umeweka vitu vingapi? Mimi hapa katika jumla ya msamiati, katika jumla ya vocabulary ninayoijua, natoa ile niitakayo tu, sifikiri chochote, yatoka tu. Najua nataka kusema nini, na hapa nataka kutumia neno gani, sitaki kutumia neno gani, na yatoaje katika ubongo nikayasema. Katika yajuayo najua leo nitakazungumza na nyinyi masala fulani, yale mengine nayabakisha vipi katika bongo, nikatoa haya tu. Kazi yafanyika wapi? Nafanyika tu pa pa pa, navuta hili na natoa neno hili, natia hili, natoa hili, napandisha sauti nikitaka, najua sasa niteremshe sauti, na vitu vyote navifanya mechanically, dhahir yaonekana najifanyia, havina kitu, lakini kufanyika kazi, nyuzi zafanya kazi za kompyuta ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu cha katika plug yake mbio mbio, pa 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 pa, sema hivi, fanya hivi, pandisha sauti hivi, teremsha sauti hivi, toa mato hivi, fanya hivi. Yote ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyafanya yafanyika kwa sababu bongo lataka kutoa maarifa fulani ulionayo umpe, na wayatoa yale uyatakayo na usiyoyataka wayaweka. Ukikiangalia kidude chenyewe kina ukubwa gani? Wewe kama sisi hatuna maarifa, lakini hao wenye ilmu kubwa kubwa zote zimewekwa ndani pale. Lau waambiwa wewe ilmu alionayo yule itolewe yote katika ubongo, iandikiwe vitabu, wewe uvifikiri, maanake vitatungwa vitabu vingapi, madutu mangapi makubwa makubwa ya vitabu ya ilmu ya mtu yule alionayo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote haya akwambia kaa uzingatie, ndivyo anavyokwambia katika sura ya 51 aya ya 21. Sura ya 51 aya ya 21, wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu wenyewe hamuoni. Yani jiangalieni nyinyi wenyewe binadamu katika miili yenu, mtamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtaona mambo ya ajabu ajabu katika mwili wenyewe, kabla hujenda katika viumbe vingine, kabla hujenda katika mbingu. Hapa duniani jitwae wewe tu binadamu ujiangalie, wa fi anfusikum afala tubsirun, hamuoni. Kwa hivyo utaona Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajionesha, ajithibitisha kwa kuwa yuko katika viumbe vyake, lakini ikiwa viumbe vyenyewe utaviangalia kwa kuzingatia, utafikiri, si utakaa basi uangalie tu. Mwenyezi Mungu akisema muangalieni ngamia, ukaenda ukamwangalia ngamia hivi tu kwa macho, utamuona Mwenyezi Mungu. Lakini ukizingatia ngamia anaumbwa vipi, kwa nini ana nundu, kwa nini miguu yake kwenye jangwa yeye hayazami, mule ndimo utakapoweza kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mna nini katika ngamia, hata akasema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hawatazami ngamia alivyoumbwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakatutumie akili zetu tupeleleze, tuangalie viumbe. Na ndio ukaona katika Qur'ani kitu cha kusikitisha ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya za Qur'ani zinazozungumzia mambo haya ambayo leo twayaita mambo ya kisayansi, yaambiwa ni aya zisizopungua 750. Aya zisizopungua 750 katika Qur'ani zazungumza haya mambo yanayoitwa mambo ya sayansi, na aya kiasi cha 150 tu ndio zazungumzia haya mambo yanayoitwa fiqhi. Aya kiasi cha 150 ndio zazungumza mambo ya kifiqhi. Aya zisizopungua 750 zazungumza mambo haya ya kisayansi. Lakini leo utaona Waislamu wa leo walivyoshughulika zaidi na hizi aya 150, wakazipuuza hizi aya 750. Na hizi aya 750 ndizo ambazo za kudhihirishia uungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo ingekuwa sisi twayapa umuhimu haya ambayo Mungu anyapa aya zaidi, manake ikawa relationship, manake ratio ya ahamia, yani namna tunavyoshughulika na aya 750 zikawa mara 750 kwa mara 150 ya fiqh. Lakini tumezigeuza, tumechukua make fiqh ndio twashughulika nao mara 750 na mambo kama haya, hata 150 haifiki, pengine hata 50 haifiki. Upande huu tumeupuuza, ndio ikawa leo Waislamu sio tena wanaoongoza katika ilmu hizi. Nyuma walikuwa wao ndio wenye kuongoza katika ilmu hizi, kwa sababu walikuwa wakiona ikiwa Mungu ameshughulika na jambo hili kwa urefu zaidi katika Qur'ani, hili nalo lina umuhimu mkubwa zaidi. Sisi tumegeuza ile, tumechukua la mbele tumeliweka nyuma, la nyuma tumeliweka mbele. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun, hamuoni? Kwa hivyo mpaka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha kwamba twaweza kumuona yeye kwa kutumia akili zetu, na akili zetu tuzitumie katika kuangalia viumbe vyake. Kwa hivyo tuviangalie viumbe vyake, lakini tutumie busara, tutumie akili zetu, tutafakar, tutumie maarifa yetu, tusome, tutie akili zetu kwa kuzingatia. Kisha tukiviangalia vitu hivyo kwa mazingatio, kwa kufikiria, kwa ujuzi, tutamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo inshallah ndilo tutakaloangalia baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizomo katika Qur'ani, tuangalie na ujuzi watuambia nini kusadikisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasema katika Qur'ani. Inshallah hayo tutayarudia kwa baadaye, lakini sasa tuna suala moja. Kama Qur'ani ina wingi wa dalili kama inavyoeleza, kama Qur'ani ina wingi wa dalili kama inavyoeleza, kwa nini ikawa watu pia wapatikana wakakanusha kwa kuwa Mwenyezi Mungu yuko? Ni kitu gani kinachomfanya mtu akatae kwa kuwa Mungu yuko pamoja na kuwa kuna wingi wa dalili? Dalili ziko nyingi za kumthubutisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pamoja na hayo ukaweza kuwaona wale wale ambao waitwa wana akili, ukawaona wakanusha, wamkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wamemuelewa Mwenyezi Mungu kinyume cha vile alivyojieleza yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Kwa nini? Kuna sababu kadha wa kadha, lakini kitu kikubwa ni kwamba watu wa aina hii huwa wamo katika hali ya upofu na nyoyo zao kuwa zimfungika. Yani hata lau wawaonesha hujja zilizo waziwazi, bado wao wataka kukanusha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura ya 15 aya ya 14 mpaka 15. Sura ya 15 aya ya 14 mpaka 15. Walau fatahna alayhim baban minas samai fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walau fatahna alaihim baban minas samai, lau twawafungulia mlango wa mbinguni hapo, fadhallu fihi yarujuni, wakawa wapanda wakishuka, wakawa wenda wapanda juu wakishuka, laqalu, wangesema innama sukkirat absaruna, macho yetu yamerogwa. Yani wengi vile vile wengekuwa katatu wakasema hapana, haya mazingaombwe. Bal nahnu qaumun mashurun, hakika sisi ni watu ambao tumerogwa. Yani namna utakavyowaambia watakuwa wao wamezuilia pale pale, kwa sababu nyoyo zao zimefungwa, hawataki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa hiyo, ni moja katika aya ambazo zatueleza hali ya watu wa namna hiyo. Katika sura ya 12 aya ya 105, sura ya 12 aya ya 105 asema Mwenyezi Mungu, wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum anha mu'ridun. Alama ngapi katika mbingu na ardhi wazipita watu? Yani kuna mambo mangapi watu wapita hawaangalii, wazipuuza. Wa hum anha mu'ridun, wayapuuza mambo yale. Mambo mengi kabisa ya kukuonesha, waangalia mambo kadha wa kadha, ikiwa ni mambo ya viumbe, ni mambo yanayotendeka, ukaona jambo limefanyika, watafuta. Maana kitu kama utajiri na umaskini, kitie katika mizani wewe, kitu gani kikufanyacho wewe kuwa tajiri au maskini? Tumia ni kitu gani? Kama wasema ni elimu, kama wewe wasema elimu ndio inakupa utajiri, waangalie utawaona wangapi wenye elimu maskini na wajinga matajiri. Kama wasema ni bidii ndio ileta utajiri, waangalie wawajua wangapi ambao hawafanyi bidii wakawa na mali na wafanyao bidii hawana. Kama ni nguvu ndio ileta utajiri, waangalie wangapi ambao hawana nguvu wana mali na ambao wa nguvu hawana. Toa sababu yoyote ambayo wewe waona, mtoe Mungu. Utoe sababu nyingine yoyote imfanyao mtu kwa tajiri, utaona wako watu ambao hawana sifa hiyo na ni matajiri. Utapata maelezo, utajua kwa kuwa yakiwako yote haya, lakini sharti aingie na Mungu, bila ya Mungu hadivi. Kukua ukubwa uangalie vile vile, utaona, utakuja kuona mtu kama Haile Selassie, kidude kihafifu kikivivia chaanguka, na kintawala Ethiopia tumbi ya siku na watu wamtetemekea. Ukienda manake Misri ukamwangalia huyo Firauni wenyewe alivyo, kidude kifupi, balani hizo alizokuwa nazo. Mwangalie Hitler, utaona. Na kuna watu wana nguvu wakamuogopa, wakawatisha. Kwa kitu gani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia na viumbe utaona miujiza mbalimbali yaliyomo katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo twayapita tukayapuuza, tukawa hatutamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tumeyapuuza. Sasa kwa nini? Kwa nini ikawa tupuuze? Tukiwa hatuyatii maanani mambo ambayo yatatuthibitishia kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Tutaona kwamba kuna sababu kadha wa kadha. Sababu ya kwanza ni kibri. Kibri ndicho kitu ambacho kinampofusha mtu akili yake na macho yake. Mtu akishakuwa na kibri, akishakuwa na takabur, basi huwa haoni lile la sawa, haoni haki tena. Kibri humtia upofu, na ndiyo ukaona katika Qur'ani mara nyingi ukafiri wafananishwa na kibri. Maana kibri ndio jina la ukafiri katika Qur'ani. Yani katika concept za Kiqur'ani, katika mafuhumu ya Kiqur'ani utaona kibri ndio ukafiri, kwa sababu ndiyo inayomfanya mtu kuwa kafiri. Na mara nyingi katika Qur'ani utaona yaandamizwa, maana ukafiri na waandamizwa na kibri ukiangalia katika Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu mara nyingi awataja makafiri kwa sifa ya kuwa ni watu wenye kibri. Utaona mathalan katika sura ya pili aya ya 87 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum. Mwenyezi Mungu auliza, je, kila mkijiliwa nyinyi na mtume kwa yale ambayo nafsi zenu hayapendi, istakbartum, yani hufanya kibri. Kufanya kibri nini? Huwa mnamkataa yule mtume akishawaletea mambo ambayo ametumwa na Mwenyezi Mungu kuambia nyinyi, nyinyi mkawa hamuyataki yale mambo, mkawa mwaona iweje mtu huyu atuambie sisi hivi. Ile iweje ndio ambayo imeshakuingia kibri. Maana umetia mizani gani? Huyu hafai kukwambia wewe, lazima kuna sababu, wamdharau, wamuona ni muongo. Lakini mizani ni kwamba hakuna sababu nyingine yoyote, ni kwa kuwa kwa nini niwe mimi ndiye mwambiwa na mwambia ni huyu. Kwa hiyo basi kila mtume akiwajilia nyinyi na mambo ambayo hamuyapendi nyinyi, istakbartum, Mwafanya kibri, mwatakabari nyinyi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura ya 37 aya 35, sura ya 37 aya 35, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Makafiri walikuwa wakiambiwa kwa kuwa hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu, yastakbirun. Maana itakuwaje kuwa hakuna tena Mungu? Hawa miungu ambao baba zetu tumewarisi kwao, basi hawafai, walikuwa hawana akili. Hii faida ambayo sisi twaipata kwa miungu twaona, tukenda tukinyenyekea hapa twapata, haifai. Uje wewe uje tuambie hakuna Mungu ila Mungu mmoja tu. Basi kila wakiambiwa kwa kuwa Mungu ni Mwenyezi Mungu tu na yeye peke yake muabuduni, wao walikuwa wakitakabbar, wakiona itakuwaje kuwe hakuna Mungu wa pili, itakuwaje kuwa hakuna msaidizi wa Mungu, itakuwaje iwe Mungu basi kama mimi na wewe tu hivi, aweza kunini, aweza kusema naye moja kwa moja. Basi vitu kama hivi ilikuwa ikiwajia wakaona haiwezekani. Kwa hivyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mahali atumia kibri kuonesha wale makafiri walivyokuwa wakikitumia hiki kibri na kikatia katika ukafiri. Hata Iblisi ndivyo alivyofanya baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia kwa kuwa usjudu li Adama, akakataa Iblisi. Fasajadu illa Iblis aba wastakbara, alikataa akatakabbar, akaona itakuwaje mimi Adamu huyu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi uniumba kwa moto, yeye umeumba kwa udongo. Asahau kwamba udongo ukiutia kwenye moto, moto uzima. Lakini kile mizani yake mwenyewe alivyopima mizani yake akaona kipimo kwa kuwa ni bora ni moto kuliko udongo. Kipimo kile ampawa na nani? Si cha Mungu. Wala si lazima kwa kuwa udongo ni bora kuliko, ni amri ya Mungu, huyu ni bora kuliko wewe, basi fanya kazi. Lakini kibri kile kikampanda, ikawa ndicho kilichomtia ukafirini. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo yamsababisha mtu kuwa na upofu, akawa haya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayamfunukii sawa sawa, ni kwa sababu ya kibri. Sasa tuna maelezo marefu juu ya kibri, na kwa wakati uliobakia hatutaweza kuyamaliza. Kwa hivyo tutayabakisha tueleze vipi kibri chamfanya mtu asiweze tena kuiona haki, vipi kibri chamfanya mtu akatae yote pamoja na kuwa ana ujuzi. Yani akishakuwa na ujuzi akaingiwa na kibri, kibri kinavyoathiri ujuzi wake, kibri kinavyoathiri akili yake, ikawa akili pia haifanyi kazi, ujuzi haufanyi kazi, kwa sababu kibri kimempofusha. Hayo insha Allah tutaingilia hayo katika darasa ijayo, na tukimaliza kibri tutaangalia na sababu nyingine inayomfanya mtu pamoja na wingi wa dalili za kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko, pamoja na wingi wa dalili wa kuonesha miujiza mbalimbali yaliyomo katika viumbe vya Mwenyezi Mungu ambayo huwezi kumpa asiyekuwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ndio sababu ya maajabu yale. Vipi mambo kama haya yote hupotea kwa sababu binadamu ametawaliwa na kibri? Hayo inshallah tutayaingilia katika darasa yetu ijayo. Kwa leo tutakoma hapa. Wallahu a'lam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Darasa.